Kama kuna vitu ambavyo mimi nimekuwa napenda sana niweze kuviangalia ni kuhusiana na jinsi yani vijana hapa ndani ya kaunti ya Taita Taveta wanang'ang'ana sana, yani kupambana tu na haya maisha, yani licha kwamba wamesoma wengine hawajasoma, lakini bado ile jobless society yani inakuwa bado iko vile vile. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Joyce Mwangeka na ni mkazi wa Voi. Mimi profession yangu ni nimefanya journalism and mass communication na nili graduate last year on November, but saizi bado sijapata job, but I'm hoping to get one soon.
Na sasa hivi ukiangalia katika hii kaunti ambayo inaongozwa na Granton Samboja, Mheshimiwa Granton Samboja, kati ya 100% unaweza ukampatia asilimia ngapi?
Kwa asilimia mi naweza sema naweza mpa maybe like 50%.
Kwa nini umpatie 50%?
Kwa sababu mi naona kuna time ilifika like county nilikuwa okay, I haven't proven it, but kuna time ilifika county ilikuwa imepunguza wafanyikazi wa county. Tulikuwa tunaona county yetu ilikuwa imekuwa used kufagiliwa asubuhi, but tukaona ilifika mahali county haifagiliwi, na ilifika mahali mi nilikuwa naona watu wanasema like you are supposed to sweep ile place yako unafanya biashara, kwa sababu hakuna mtu wa kufagia, of which hiyo ni nafasi yenye unafaa kupatia mtu mwenye ambaye ako home hana job. Hiyo job ya kufagia ukimpatia, ukimlipa 5,000 ama 10,000, at least ataweza kujikimu maisha yake. Lakini ukimnyima hiyo kazi, ukisema yule wa biashara ndo afagie, sio ni opportunity yenye unanyima mtu mwingine.
Katika upande wa biashara na support ya county, Gavana Granton Samboja unaweza ukampatia asilimia ngapi?
Chini ya 50.
Kwa hivyo Gavana Granton Samboja unampa chini ya 50.
Kiukweli wakati tunamchagua huyu kiongozi wetu Mheshimiwa Granton Samboja, tulikuwa na matarajio makubwa, lakini naweza sema kwa upande mmoja au mwingine naona hajaweza kuwajibika kulingana na yale matarajio yetu. Kwa hivyo mimi nikimpa tu asilimia ni kidogo sana, lakini kulingana na vile tulivyotarajia, tukiangalia kuna mambo fulani ambayo hayaendi vizuri. Tunaona tukiangalia, tukisema kwanza vitu ambavyo vinaonekana, ukiangalia stadium pale imesimama, ukiangalia sasa kila mara wafanyikazi mara wako kazini, mara hawako, mara mji saa zingine unakuwa mchafu mchafu, mara hata wale wanabiashara wadogo wadogo wale wamefurushwa sehemu hii, mara soko limehamishwa, mara nini. Unaona, tukizingatia mambo kama yale, aidha tunaweza sema hatuwezi jua yule governor ndio shida ama ni ile cabinet ambayo imemzunguka ndio shida, kwa sababu tumemchagua, tumetarajia kwamba hatufanyie kazi, hatuweke katika mazingira ambayo mwananchi ama mwana youth kama mimi hatapata kuwa na wakati mgumu wa kufanya kazi.